PAA leo kimefanya mkutano na wawaniaji wa chama hicho mjini Mombasa. Mkutano huo ukitarajiwa kutumika kualika wanachama hususan kutoka kanda ya Pwani kutumia chama hicho katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Wakiwahutubia wanahabari, viongozi wa chama hicho wamesema wapo tayari kusimamisha wagombea katika nafasi zote isipokuwa nafasi ya urais.
We are determined kwamba tuwe na candidates in all the elective positions under PAA across the country except the presidency. Hatujajipanga kusimamisha rais, kwa hivyo tuko tayari kunegotiate na yeyote kwa masharti yetu. We have our conditions ya kunegotiate na mtu yote anayetaka kura zetu kama chama cha PAA. Kwa hivyo tunajua Mheshimiwa Raila yuko na Azimio, na Azimio imesema wazi kwamba inakaribisha mtu yoyote ambaye yuko tayari kuliunga, na sisi hatuko mbali nalo, lakini tumezungumza na wao na tukakubaliana kwamba we are crafting our issues na wao wana craft their issues. So at a good time, later stage tutakubaliana na wao kwamba sisi tuna join Azimio rasmi kwa mikataba 1, 2, 3, 4.
Kuna sera za chama ambazo lazima ziwe na semi za uwiano kati ya watu wote ambao watakuwa ni mabalozi wetu, ni wawaniaji wa nyadhifa tofauti tofauti kule, na kumwelezea mwananchi, kwa sababu ni sera ambazo tunajua mwananchi wa pwani hususan wa yale maeneo ambayo tunatoka ataweza kuyakubali kwa urahisi.
Zaidi ya